Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kikosi cha Simba dhidi ya Azam hiki hapa. Klabu ya Simba leo inatarajiwa kumenyana na Azam FC katika mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC, ambapo klabu ya Simba inahitaji kupata ushindi ili kujihakikishia nafasi ya kuweza kuzisogelea zile pointi za Yanga ambao wao ndio vinara wa ligi kuu Tanzania Bara mpaka sasa hivi katika msimu huu wa mwaka 2021 2022. Simba leo wataingia uwanjani wakiwa na jambo moja tu, kuweza kuibuka na ushindi ili kuweza kuikaribia Yanga ambayo jana yenyewe iliweza kuibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Dodoma Jiji katika mchezo uliofanyika katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Simba leo kuelekea katika mchezo huo, kikosi chao kinaweza ikawa na wachezaji wengi, lakini kukiwa na marejeo ya wachezaji ambao walikuwa majeruhi kama Chris Mugalu pamoja na Tadeo Lwanga, lakini kwa upande wa Lwanga yeye bado hajawa fiti kucheza, lakini Mugalu tayari alishafanya mazoezi na timu na yuko tayari kwa ajili ya kuitumikia Simba mara baada ya kukosekana kwa zaidi ya miezi miwili. Kuelekea katika mchezo huo, kikosi cha Simba kinatarajiwa kuwa na golikipa Aishi Manula ambaye anatarajiwa kusimama golini, lakini kwa upande wa beki wa kulia Shomari Kapombe yeye anatarajiwa kusimama kama beki wa kulia. Israel Patrick Mwenda amekuwa na kiwango bora, lakini alikuwa na majeraha, jambo ambalo lilimfanya katika mazoezi ya mwisho kuweza kufanya mazoezi ya pekee yake ili kurudisha utimamu wa mwili. Kwa upande wa beki wa kushoto Zimbwe Junior anatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo, Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini kwa upande wa beki wa kati Joash Abongo Onyango, lakini pia naye Enock Inonga Baka wanatarajiwa kuanza katika nafasi hiyo. Nafasi finyu imekuwa kwa Erasto Nyoni pamoja na Pascal Wawa, lakini Kennedy Juma yeye amekuwa akicheza lakini si mara kwa mara, lakini amekuwa akifanyiwa mabadiliko, jambo ambalo linaweza likatokea kwa leo kama endapo Joash Onyango na Baka wanaweza kawa wakiwa na majeruhi, basi ni nafasi ya Kennedy Juma. Kwa upande wa viungo wa chini, viungo wa ulinzi, Mzamiru Yasini katika mchezo uliopita aliweza kuingia na kuboresha kiwango chake na kuonyesha mambo ni mazuri, lakini pacha ya Jonas Gerard Mkude Nungunungu pamoja na Sadio Kanouté inatarajiwa kuanza leo katika viungo wale wa chini, wakati kiungo mshambuliaji wa juu Rally Bwalya anatarajiwa kuanza katika ile eneo la kiungo mshambuliaji. Kwa upande wa mawinga wa pembeni, Bernard Morrison ambaye alisafiri kwenda kwao Ghana tayari amesharejea na anatarajiwa kucheza katika wing ya kushoto ambapo atakuwa orthodox, anatumia mguu wa kulia lakini anacheza katika winga ya kushoto. Lakini kwa upande wa Kibu Dennis, yeye anatarajiwa kucheza winga ya kulia. Ukiachana Kibu Dennis, pia mchezaji mwingine ambaye anaweza kucheza katika winga ya kulia ni Hassan Dilunga ambaye mara kadhaa ameonekana kucheza, lakini kiwango bora cha Kibu Dennis ambacho kimeshuhudiwa hivi karibuni, ikiwezekana ukiachana na ile mabao mawili ambayo ameyafunga dhidi ya KMC, jambo ambalo linamfanya Kibu Dennis kuendelea kung'ang'ania na kuwepo katika kikosi cha kwanza cha Simba. Kwa upande wa mshambuliaji wa kati Chris Mugalu anarejea, lakini bado hatujafahamu je, ni Mugalu atacheza au atacheza Meddie Kagere. Lakini vile vile John Bocco tayari amerejea. Kazi ni kwake kwa kocha Pablo Franco. Lakini kikosi ambacho kinatarajiwa kuanza ni Aishi Manula namba 1, Shomari Kapombe namba 2, namba 3 Mohamed Hussein, namba 4 Joash Abongo Onyango, namba 5 Henock Inonga Baka, namba 6 Jonas Mkude, namba 8 Sadio Kanouté, namba 7 akicheza Kibu Dennis, namba 11 akicheza Bernard Morrison, lakini vile vile namba 9 akicheza Chris Mugalu, namba 10 akicheza Rally Bwalya. Kuelekea katika mchezo huo, kocha wa Simba amefunguka mambo mengi, ambapo yeye kocha mkuu wa Simba Pablo Franco amesema anawaheshimu wapinzani wake Azam FC ambao atakutana nao uwanja wa Mkapa leo Januari mosi 2022 katika mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara. Huu ni mchezo wao wa kwanza kwa vigogo wao kukutana msimu 2021-2022 na unapigwa siku ya kwanza ya mwaka 2022. Akizungumza mbele ya waandishi wa habari, Pablo alisema kuwa anawatambua vyema Azam na ni timu yenye wachezaji wazuri wenye uwezo mkubwa, ambapo namnukuu akisema na waheshimu Azam FC ni timu nzuri na wachezaji wake pia ni wazuri. Niliweza kufuatilia na kuona walivyocheza katika mchezo wao dhidi ya Ruvu Shooting. Walicheza vizuri na niliona mchezaji wao mmoja anaitwa Kanga Bruce alihusika kwenye mabao mengi. Mashabiki wajitokeze kwa wingi, kutakuwa na burudani pia, hasa Ukizingatia ni mwaka mpya 2022, nawatakia heri. Kuwepo kwa Ajibu Ibrahimu, kama asiwepo hilo litakuwa ni juu la benchi la ufundi. Nachojua zaidi ni mchezaji. Kwa upande wa kocha wa makipa wa Azam Idi Abubakari, yeye alisema kwamba wanatambua Simba ni uwezo mkubwa, wanawaheshimu, lakini kikubwa zaidi wanahitaji pointi 3, ambapo namnukuu anasema hivi: Simba ni timu kubwa na ina wachezaji wazuri, tumetazama mechi zao na natambua kwamba watakuwa wamenifuatilia. Dakika 15 za mchezo itakuwa ni kwa ajili ya kusoma mbinu za wapinzani wetu, kisha tutajua nini cha kufanya. Ujio wa Ajibu mipango ya benchi, lakini kusema kwamba naweza kuanza itakuwa ni vigumu. Kuanza kufahamu kama Ajibu ataanza itakuwa ni vigumu, kwani mipango ya timu huanza muda mrefu. Ikiwa hatujamchezesha labda inaweza kuwa surprise. Kuhusu kutoka kwa Never Tigere, Prince Dube ambapo kwenye timu ya taifa sio tatizo, kwani tuna wachezaji 30 na hao tumewaombea heri, alisema kwa upande huo wa kocha wa makipa wa klabu ya Azam. Lakini pia kuelekea katika mchezo huo, mchezaji ambaye alikuwa kiungo mshambuliaji wa zamani wa Simba Ibrahim Ajibu Migomba, yeye tayari ameshajiunga na Azam, ambapo yeye ameongea maneno haya kuelekea katika mchezo wa leo, ambapo mara baada ya kusaini mkataba wa mwaka mmoja wa Azam FC, kiungo mshambuliaji Ibrahim Ajibu Migomba ametoa kauli ya matumaini kwa ajili wake hao wapya, ikiwa anajiandaa kucheza katika mchezo wake wa kwanza leo Jumamosi mbele ya Simba. Sawi alitoa kauli hiyo juzi mara baada ya kutambulishwa katika timu hiyo ya Azam FC akitokea kusaini mkataba huo baada ya kuachana na Simba, ikiwa ni baada ya kukubaliana kwa pande hizo mbili. Ajibu alisema kuwa amekubali mkataba wake kuvunjwa kwa ajili ya kwenda kucheza soka la kwingine akiwa na furaha, sio kuendelea kubakia Simba. Ajibu alisema kuwa anaahidi kuipambania timu yake ya Azam katika kipindi chote atakachokuwepo katika msimu huu kuanza na Simba leo Jumamosi, ambapo namnukuu Ajibu akisema hivi: ninaamini hapa Azam itakuwa sehemu salama nitakayocheza nikiwa na amani na furaha kubwa baada ya kutoka Simba. Ninaahidi kuipambania timu, uzoefu wangu wa kucheza soka, hivyo malengo yangu yatatimia katika msimu huu. Niwaombe mashabiki wa Azam wategemee makubwa kutoka kwangu, alisema Ajibu aliyewahi pia kuichezea klabu ya Yanga kwa mafanikio, ambapo aliongoza katika msimu huo kutoa asisti au kuwa mchezaji aliyetoa pasi nyingi za mabao za klabu ya Yanga, lakini pia na katika ligi kuu ya Tanzania bara. Lakini baada ya kurejea Simba mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Uwepo wa Clatous Chama, Luis Miquissone ulisababisha kwa kiasi kikubwa Ajibu Ibrahim kukosa nafasi ya kucheza mara kwa mara ndani ya klabu ya Simba. Lakini baada ya kuondoka pia kuna maingizo mapya kwa upande wa klabu ya Simba, Duncan Nyoni, Pape Ousmane Sakho, Kanuti, lakini pia na Nyoni, Peter Banda, wote hao walikuwa wanacheza katika zile nafasi ambazo mara nyingi Ajibu anacheza, jambo ambalo pia limesababisha kuto kupata nafasi ya kwanza mara kwa mara. Lakini kumbuka pia kuna uwepo wa wachezaji kama Rally Bwalya. Kwa stori nyingine endelea kufuatilia Spogo Online, usisahau kushare, kulike pamoja na comment, lakini subscribe zaidi ili wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali zilizo bora kabisa za michezo nje na ndani ya Tanzania.